Lakini iwapo utakosa, alafu mambo ikuwe ni haya haya tu, wananchi bado walie. Nikamwambia aliyopita barabara ya kwanza Adado, ule ule wembe nitauweka niutie makali, wewe pia nitakuja kukunyoa vile nimemnyoa vile dada. Sasa miaka 5 imepita, Meja Godana nimempa nafasi kati ya achaguliwe mara ya pili ama anyolewe. Yeye mwenyewe kachagua kunyolewa. Sasa sisi tuamue namna gani? Mimi nimemshauri Meja Godana, nimempa ya kwamba anazo chances mbili, choice mbili, ima akubali ya kwamba tumchague mara ya pili, ama akubali tumnyoe tumtoe mamlakani. Yeye mwenyewe hakuchagua kunyolewa? Mbona hamsemi? Yeye mwenyewe hakuchagua kunyolewa? Kwa hivyo tumnyoe, tumnyoe, sio pole pole, hatutamuumiza. Tutamnyoa na maji, sio bila maji, na tutaweka sabuni ndio nywele itoke pole pole, asije akaumizwa. Sawa sawa. Na katika hali ya kumnyoa ni sisi tuweze kutumia kura zetu, si kumnyoa kwa wembe wa kawaida. Wembe ule ni wembe wa kura. Tuweze kutumia kura yetu sisi kama wananchi, tukisaidiana na nyinyi, tumwambie Meja Godana, kazi umefeili kama alivyofeili dada wako wa kwanza. Nyinyi wazee wawili vile mumeenda retire, ndio kazi pia imewashinda. Pole pole muende mpumzike, wacha vijana waje washikilia hatamu, tuiondoe Tana River hii kutoka umaskini. Hiyo ndio mambo tumekujia hapa, na tusaidiane na nyinyi. Na nikasema ya kwamba pesa za kutosha ziko katika kaunti hii yetu, na hesabu ya bajeti ukiiona Tana River hii mwaka ambao unaenda kuisha leo usiku ikifika saa 6, zile pesa ambazo zimewekwa katika bajeti ya Tana River ilikuwa ni pesa bilioni 8.1, 8.1 billion shillings. 7.2 billion ni pesa ya mwaka huu, 900 million ni pesa ya mwaka jana ambao ulibakia ulikosa kutumika, ikakuwa ni rollover ikaletwa kwa mwaka huu. Kwa hivyo kwa budget ikaingia 8.1 billion. 8.1 billion Kulesa hapa hospitali haina madawa. 8.1 billion mashamba yetu yazidi kufifia kwa sababu ya kukosa maji, kwa sababu ya kukosa mbolea, kwa sababu ya kukosa mbegu, kwa sababu ya kukosa tiga ya kuja kutusaidia kulima. Bilioni 8.1 watoto wetu wanafukuzwa shule bado mpaka waleo wengine wanarandaranda wanakosa kwa sababu ya karo. Bilioni 8.1 vijana wetu wanakosa ajira hata ya kuweza kununua bodaboda angalau wajikimu, wanaenda kuvuta bangi, wanakuwa walevi, wanakuwa wezi. Hiyo ndio serikali ambayo tunataka turebe tena, eh? Turebe mbuzi tena miaka 5 kwa njaa tukae, tuko tayari? Sasa hizo pesa ndio mimi nikasema tutazipangia tuweze kusaidiana na nyinyi mambo ya maendeleo ya kaunti yetu hii, tuweze kuiinua iweze kusonga mbele. Jambo la kwanza ni maji. Wazee nikana wao wananiambia hata tukitaka kukuletea maji ya wewe kuja kunywa mheshimiwa, tunaona haya. Ndio hali ilivyo kila mahali. Yule kijana ambaye alikuja hapa saa ile waangampia, na kuna mama pia tunaye, Mama Sofia ameenda sasa, tu wasalimie mama kutoka Handampia. Yale mambo ambayo hawa watu imewasukuma mpaka wakose matamanio kwa kijana ambaye ni wao wa Handampia. Jambo la kwanza tulipoenda Handampia juzi, last week, tuliambiwa maji hakuna. Maji, maji. Mto uko kilomita nusu kwa mji wa Handampia, hapa kilomita haijatosha. Miaka 5 Meja Godana alikuwa anajenga lile tawa, lile chuma la kuweka tank. Miaka 5 anajenga nini? Tank. Anajenga chuma, si tank. Halafu miaka 5 ya pili ndio apandishe tank. Watu watakuwa wako wapi? Wamekufa, sio? Nusu wamekufa kwa kiu, nusu wamebebwa na mamba huko mtoni wakiteka maji.
Ndio tukasema haya mambo lazima tuyaangalie, ya kwamba serikali tutakapofanikiwa tupate watu wetu tuwapatie heshima popote walipo, iwe ni kijijini ama ni huko kichakani, ama hata wawe katika miji midogo namna hii, ama kama ile ya Laza, wapate maji masafi ambayo hayana madhara kwa bei ya chini, ama ikiwezekana tuwawekee bure, matatu waweze kunywa maji rahisi, wawe na heshima kama watu katika kaunti zingine. Jambo la pili ni mambo ya afya. Ili dispensary nasikia limejengwa wakati wa Mheshimiwa Mungatana, mpaka wa leo kufunguliwa imemchukua miaka 5. Hussein Dado akakosa kufungua, ikamchukua miaka 5 Meja akafungua juzi, na kufungua akafungua na madawa akakosa kuleta. Sasa watu kwa dispensary wanaenda kulala kama loji ama ni kwenda kutibiwa? Kama madawa hayako, dispensary ni ya maana gani? Nikasema katika ruwaza yangu ya kwamba tusaidiane na nyinyi, Mungu akitupatia hiyo mamlaka ya kwamba tuweze kuhakikisha kwamba zahanati zetu zimeweza kuwa na madawa ya kutosha, zimeweza kuwa na vifaa vya kutosha, imeweza kuwa na madaktari ambao wanalipwa kwa wakati ufaao. Tuhakikishe kwamba watu wetu wameuguzwa Tana River hii si kwingine. Referral zetu zikomee Ngao na Hola na Bura, na kama itatushinda iwe ile imetushinda ni ya Kenyatta, si ya kwenda Malindi na kwenda Garissa. Sisi tuisimamie pande hii hapa, na tutakuwa tunashauriana na nyinyi tuanzie wapi. Jambo la tatu katika ruwaza tukasema ya kwamba ni mambo ya ukulima na ufugaji, tukiweka pamoja ya kwamba ukulima huu tuko na rutuba ya kutosha ya ardhi, tuko na watu tangu jadi walilima, wanajua mambo ya ukulima, lakini ile ambayo umekosa ni uwezo peke yake. Hawa vijana ambao mnasema wote hawana kazi leo, kama wangewezeshwa kiukulima, ni watu ambao wao wenyewe wangekuwa wanaendesha maprado yao, kwa sababu utapata kwamba ni wale wakulima wa mboga na vegetables na zile cabbages ambazo zinatolewa kule ambapo ni Murang'a zauzwa mpaka hapa, wamenunua malori, maembe yetu wanazileta lori kutoka Nairobi kuja kuchukua kwa bei rahisi ya shilingi 2. Kwa nini isiwe ya kwamba ni mtu wa hapa amewezeshwa kuwa mkulima akawa na prado yake ya kutembea na lori yake ya kubeba maembe kutoka hapa kupeleka Nairobi? Kwani haiwezekani? Ama sisi ni wavivu? Sisi ni wavivu? Juzi nasikia mliulizia mbolea, zile mbolea mlipoulizia wakaweka kwa budget kununua mbolea za bei ya juu nzuri mno, ambazo zikija mpaka wadudu inaua, lakini kwa kununua wakanunua zile ambazo ni fake, kama mchanga tu, hata ukizimwaga kwa ardhi hakuna mabadiliko. Kisha mambo yakiharibika, kuja kutusitusi watu ya kwamba wakulima wetu ndio wavivu, wameziba pesa kule juu, lakini kusingizia wananchi ndio wavivu. Tusaidiane na nyinyi, na tukasema wananchi wetu katika zile irrigation schemes ambazo zilikuwa kama za Tarda, kama ile ya Bura na kama ile ya Hola, tuhakikisha kwamba zimeenda full swing. Zile irrigation ndogo ndogo ambazo zimekufa tuzifufue na zingine tuziongeze. Wananchi tuwasaidie kwa kuwalimia msimu moja, tuwapatie mbegu na mbolea mara moja bure, tuweze kujikwamuka kwa mara ya kwanza. Hizo pesa ambazo zinaenda kuliwa kwa pikipiki ya kununuliwa milioni 1 ndio tutazitoa pesa. Wasikwambie pesa hakuna, pesa ziko. Hizo za kubebwa na bridge na maji ndio tutazitoa. Zile za kununua pikipiki milioni 1 tutaiweka hapa. Ile ya kwenda kujenga kabro ya bilioni 1 tutawekeza kwa wananchi waamuke, njaa ishe, kabro watajenga wenyewe na lami. Na tukasema ya kwamba katika zile sheria ambao wakati wa msimu wa kwanza wa ugatuzi ulipita, yalikuwa sheria zaidi ya mbili ambazo zilikuwa na manufaa sana kwa wananchi, lakini mheshimiwa gavana wa kwanza Hussein Dado na gavana wa pili Dhadho Godhana wakawa hizo sheria hawakuitekeleza, waliiwacha ikawa imekaa kwa meza, ikawa inaingia vumbi. Mimi nikasema tutasaidiana na nyinyi katika kutekeleza sheria hiyo, na niwaambie sheria ni hivi. Ya kwanza, kulikuwa na sheria ya Inuka Fund ilipita 2016 na bajeti ya mwaka moja na supplementary ya mwaka mwingine ukawa umekuja, ilikuwa iwekezwe pesa milioni 200 katika kikapu hicho cha Inuka Fund, Iwe ni ya kupatia wafanyabiashara wetu wadogo wadogo na vijana ambao pengine wangenunua bodaboda na maprobox na maduka waanzishe, waweze kulipa mkopo huo polepole pole, bila ya riba, na miezi 6 ya kwanza wapewe grace period ya kwamba hawatalipa na watumie miaka 2 kulipa mkopo huo. Hiyo sheria kama ingekuwa imetekelezwa, ingeinua watu wetu, haingeinua? Mimi nikasema nikiingia nafasi ya kwanza kuhakikisha kwamba tumewekeza pesa katika Inuka Fund, wafanyabiashara wetu wadogo wadogo na vijana tumewapatia mkopo bila ya riba, waweze kulipa kwa hiyo miaka 2 polepole, wainuke kibiashara nao waweze kujikimu kimaisha. Tutazifanya inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sheria nyingine ambayo ilipita wakati ule wa kwanza, muhula wa kwanza wa 2016 wakati wa Mheshimiwa Hussein Dado, ambayo hakuitekeleza, na akaja Dhadho Godhana wa pili hakuitekeleza, ni sheria ambayo ni ya administration, kuhakikisha kwamba nafasi ya administration imeshuka mpaka ngazi ya chini ya kijiji. Katika kila wodi kulipitishwa sheria ya kwamba kutakuwa na machifu 10. Machifu ngapi? Na kila chifu atakuwa na cabinet ya watu watano, mama mmoja, kijana mmoja na watu watatu wazee wa hekima. Hata kama atakuwa ndio headman wa sahihi ama atakuwa ndio yule mzee wa jadi wa kijiji ambayo anaangalia mambo ya jamii. Hawa cabinet ya watu tano na chifu, kazi yao itakuwa ni kuleta mapendekezo kutoka kwa wananchi kwa serikali na kuhakikisha kwamba itakapofanyika maendeleo huko chini kijijini, watakuwa ndio watu wa kuweza kushughulikia, kuiangalia miradi imefanyika kisawasawa, na huyo chief na cabinet wake wawe wanalipwa na serikali ya kaunti. Hiyo sheria imekaa kwa meza ya Hussein Dado hakuitekeleza, ikakaa kwa meza ya Dhadho Godhana hakuitekeleza. Nikasema wapi headman wa hapa? Yuko tayari? Wewe ni kama kazi yako unayo tayari baada ya Agosti. Sawa sawa, tutaitekeleza sheria hiyo. Vijana machifu tuwaandike ambao ni form 4 leavers wenu wa hapa, wakae na cabinet yao. Mambo ya maendeleo na misingi ya wananchi isiwe ni mambo ya kujadiliwa peke yake hola. Mwanzishe hapa, mnayoyataka nitawapatia sisi tukiwa pamoja na nyinyi. Jambo lingine nikasema ya kwamba Ward Development Fund ndio jambo ambalo tunataka kusonga nayo, tuhakikishe ya kwamba kuna usawa katika maendeleo katika kaunti yetu. Tukihesabu zile pesa ambazo ziko katika kaunti bilioni 8, leo bilioni 4 ama nusu ya bilioni 4 na mamilioni kadhaa, tukiweka katika mambo ya kulipa mishahara, inabaki zaidi ya pesa bilioni 3 ya kuja kufanya miundo msingi, inaitwa nini? Yeah, kabisa hizo development expenditure, yale mambo ya msingi ya maendeleo ya kuonekana, ya kuguswa, kama hospitali, kama ECD, kama barabara, kama visima, kama mabwawa, tuweze kuwasongesha wananchi wetu. Hiyo bilioni 1 ikija Garsen, kwa sababu bilioni 3 tukigawa kwa constituency tatu, hapa katika wodi hii mungekuwa mnapata zaidi ya milioni 180 kila mwaka, 180 million. Lakini tukasema pengine kutakuwa na zile miradi ambazo ni kubwa kubwa, hazitakuwa za kufunganisha wodi moja, itakuwa ni ya constituency ama itakuwa ni ya county, kama referral hospital itakafanyika. Tukizitenga hizo pesa zingine zifanye project kubwa kubwa, tuhakikishe ya kwamba zaidi ya milioni 100 kwa kila wodi imewekezwa, wafikirie wao namna ya kufanya maendeleo watakao, wafikirie wao na kazi wajifanye wao wenyewe ambao wako hapo nyumbani, ndio kuweze kuwa na usawa katika kaunti yetu. Kama ni mambo ya agriculture ndio muhimu, tuhakikisha kwamba hiyo 100 million imewekezwa katika agricultural sector hapa pande hii Kulesa na Wema na mpaka kule Vubwe na Sailoni mumeamuka, kwa sababu Tana River hii ukulima tukiweka nguvu, sisi tunaweza kujilisha, tuende tukajaze masoko hata zile za Nairobi na Mombasa, na hata tuwaweza kuwa Red Cross sisi tuwalishe watu wakati wa majanga, tuwasaidie kwa ile ubunifu na ile utajiri ambao tunaweza kuvuna pande hii ya Tana River. Lakini uongozi umekuwa mbaya muda huo wote, irrigation schemes zinafikia zimekufa, lakini watu wanawekeza mabilioni ya pesa kwa projects ambazo hazijulikani wala zina mbele wala nyuma, ya sijui kuitwa ati ni cluster. Mtu anaenda anawekeza bilioni 1.8 kuweka kabro kichakani, na mwananchi hata mmoja hajajengewa nyumba mahali pale. Sasa hizo kabro za huko zaenda kufanya nini? Hamjatembea nyinyi, mumetengezwa Dubai, we nyinyi mwende muone, na mnalala tu hapa, mwingie magari kama tourist kwa sababu mmeshiba, mwende mkaone vile New York na Dubai barabara zimetengezwa, ni huko Boji, lakini watu wanakufa njaa kwa sababu ya ukulima kuzorota. Irrigation hii muda huo wote mtu amepoteza pesa, kisha imebakia miezi 5, miezi 4 ndio aja kuchimba furrows hapa kusema irrigation itaifufua. Imekuchukua miaka 5 kuweka mtaro wewe, utavuna lini maembe? Miaka 5 serikali ya kaunti mabilioni ya pesa, imekuchukua miaka 5 ndio mitaro uweke, kisha ya irrigation scheme ya ekari ya 50, 50 acres. Haya ndio mambo ya kujivunia. Kisha hapa mtu akija akutie kasumba ya kabila, mtu wehu, kizuka chetu, huyu ni wa kule, huyu ni wa hapa, huyu ni wa ng'ombe, huyu ni wa shamba, huyu ni wa mbali, huyu ni wa karibu. Wa karibu ni atakayekufaa, ambaye si mfisadi wa kununua mapikipiki na milioni 1, ni yule ambaye pesa yako ataiwekeza kisawasawa. Huyo ndio wa karibu kwako. Tuweze kusaidiana na nyinyi katika haya mambo. Basari nikasema nitaongeza pesa ya basari na nihakikishe sheria tumezikaza, isiwe ni ufisadi unafanyika, pesa zifikie kwa mwananchi wa chini, kwa yule mtoto ambaye anasoma, ili watoto wetu wakuwe na 100% transition, waende secondary, waende college, waende university, ndio kesho waweze kujisaidia, kwa sababu ni watu ambao wamesoma. Haya lakini ni mambo ambayo yanafaa sisi tuweze kusaidiana. Mambo ya ukabila tuweke kando. Hii kasumba ya fitina na uchochezi ambao mnawekewa tuweke kando. Watakuja wengine, vile mliambiwa na Madam Nangolo, sisi ruwaza yetu bado iko under development stage. Tumeiunda, lakini tukasema mpaka tupate yale input kutoka kwa wananchi tusichapishe. Na tukiwa tunaenda katika hali ya kuzunguka kwa wananchi, tunayachukua yale mambo ambayo wananchi wanatuambia, ndio tuhakikishe katika ruwaza yetu imejaa yale mambo, iko rich. Ni ruwaza ambayo si yangu tu, ni yetu sote. Lakini kabla sijamaliza, kwa sababu walisikia tumewaambia wananchi Ngao wakaelewa, tukaongea na wananchi Tarasa wakaelewa, tukawaelimisha wananchi kule Isowe wakaelewa, na wakajua tuko barabarani tumeelekea kule Kulesa na Sailoni na Wema. Wameanza kugawanya vijikaratasi, imewekwa picha yangu na picha ya deputy governor, ati ndio iko na ruwaza yangu, kisha kule ndani wakaweka mambo ya ardhi. Mnaona ndio hii. Hii si ruwaza yangu hii. Mimi ruwaza yangu haijachapishwa, lakini ni wahuni hawa magavana wa zamani na watu wao wa mkono ndio wanaweka uchochezi ya mambo ya ardhi ya kusema ati Dr. Nuh ameandika katika ruwaza yake ya kwamba nikipata mimi ugavana nitapatia ardhi watu wangu. Hata kama ni gavana mpumbavu na anataka kufanya mambo kama haya ya kipumbavu, ataandika kwa makaratasi aje azigawanye? Nawauliza nyinyi, eh? Lakini ni mambo ambayo yamefikia hapo, wamelemewa, wameona wananchi wameanza kuwa na maamuzi, wameona wananchi wameanza kuwa na mwelekeo, wameona wananchi wameanza kufunguliwa macho. Lakini sasa ambayo wanaona tu wanaweza ni uchochezi ya kusema Dr. Nuh ni Mwardei, Dr. Nuh atachukua ardhi, Dr. Nuh atafanya hivi. Walikuwa katika uongozini, mbona wananchi hawakuwasongeza wakawamilikisha ardhi yao wakati ule wote walikuwa kwa nafasi? Lakini sisi tuko na program ya kuwainua watu wetu wa Tana River, pasi na kabila, pasi na support, watu support us, support. Lakini tutakapopata uongozi tuhakikisha kwamba mambo ya umaskini Tana River ni mambo tumeipiga chenga na teke. Wananchi wetu wasidhulumiwe na wasidhalilishwe na kiongozi mwingine yote atakayekuja. Tuweke record ambaye hakuna kiongozi atakayekuja kuivunja. Tuko tayari kusaidiana na nyinyi. Haya mambo madogo madogo ya kati yenu, ya wale ambao wako na shamba na wale ambao wako na ng'ombe, yawe ni matatizo ambayo tumekumbana nayo sisi kama viongozi. Tunajua yako. Mimi nikiwa si gavana bado yalikuwa, na hata nikiwa gavana machache hapa na pale yatatokea, na hata nikifa. Lakini ukiwa na kiongozi ambaye anajali watu, anajali wananchi, na anajua wananchi wake amewaweka sawa, yule wa ng'ombe hatakuja kudhulumu yule wa shamba, na yule wa shamba hataenda kumdhulumu yule wa ng'ombe. Watainuka wote na wawe mandugu, wapendane. Hiyo ndio mambo ambayo sisi tunataka kufanya. Na tukasema katika ruwaza yetu Wale watu ambao wako na mifugo tutawajengea mabwawa kubwa kubwa kule porini, ndio kusiwe na vijisababu ya kila mara waje mtoni, ikuwe ni mambo mazito yanamleta hapa. Na watu wa mashamba tuweze kuwainua, na kama kutatokea fujo ya moja ama wawili ambao watakaidi amri, wao wakuwe ni watu wa kuwa dealt nao, mtu mmoja ni yule. Ng'ombe si ya gavana, mimi hata ng'ombe sina, wako nao watu wangu wale mababa na nani, lakini nikaona wanateseka wao wenyewe na ng'ombe, nikaona mimi si ng'ombe, mambo yangu sawa sawa. Lakini tuhakikisha kwamba ng'ombe ni ya mtu mmoja, asiwe anakuja kuweka ng'ombe kwa shamba alafu iwe ni fitina baina ya jamii. Nyinyi msasikia kuna ng'ombe ya Wardei ikienda kuuzwa soko, pesa ugawanyiwa Wardei, mlisikia eh? Haya, na ng'ombe ambao wamekuwa kizizi, Mwardei yote anakuja na kichombo chake anaenda kuwakama, mmesikia? Ng'ombe ni ya mtu binafsi, sawa sawa. Akiingiza kwa shamba, tutadili na yeye kama mtu, kwa sababu amekuwa irresponsible. Kama ni kuwauza hawa ng'ombe, ndio yule wa shamba tumfidie, tutafanya. Kama ng'ombe hazikutosha, sisi kwa kaunti tuwe na kapu la emergency ya kufidia na wananchi wetu kuwasaidia, hata wakati wa baa la njaa, wakati wa locust, wakati wataingiliwa na manyani na nguruwe, waje wawaharibie mashamba, tujue ya kwamba ni watu wetu, tuje tuwasaidie kwa kimo cha serikali tuweze kuwainua kutoka hali ya umaskini. Lakini waliotangulia, kulikuja ng'ombe wakaingia shamba, hawakuwasaidia nyinyi. Wakaingia nyani wakaharibu mashamba, hawakuwasaidia. Kukakuja locust, wale ambao wanaitwa nini kwa Kiswahili?
Nzige.
Nzige. Wakaingia shamba, waliwasaidia? Lakini kazi yao ni kuja kupiga makofi, Dr. Nuh akiingia ndio ng'ombe wataingia kwa mashamba hasa. Mimi nilikuwa mbunge Bura, na mambo yangu ambayo nimefanyia wakulima wa Bura wanaelewa leo. Jina langu ndio lasonga kule kwa irrigation scheme. Enda uulize. Nikaongeza ekari 2500 kwa irrigation scheme ya Bura wakati wangu. Nilisukuma serikali ya kitaifa, si kwa CDF, 2500 acres. Na tukapatia familia 1000 mashamba. Watoto wa wakulima ambao hawakuwa na mashamba, wale wa Kiwardei, wale wa Kiorma, wale wa Kiwoiwana na Munyoyaya, na hata na Wasoma, tukawapa mashamba 200, inaitwa nini? Familia 200 hapa, 200 hapa, 100 kwa usawa, na leo wanalima. Wao walifanya yapi? Ni mitaro tu walijenga ya juzi hapa baada ya miaka 5, alafu kuja kukuambia Dr. Nuh atakusaidia. Asikufunge macho, miaka 5 alikuwa uongozini wa kwanza, hakuwasaidia wakulima. Akaja wa pili ambaye akajidai ndio mkulima, hakuwasaidia wakulima. Leo mambo yao ya kuendesha ni uchochezi. Nikiondoka hapo watakuja kesho. Hawana kazi nyingine. Waje wauze ruwaza vile tunauza sisi. Waje waseme walioyafanya na ambaye na una ushahidi. Mimi nikisema nimetengeza 2500 acres extra irrigation scheme ya Bura, ushahidi niko nayo. Kama mna watu ambao tunataka tuwasafirishe, mwapange. Wapi headman? Mimi nitatuma gari, watu wanne waende Bura wawaletee habari. Niko tayari hapa, mwatoe. Si mambo ya uzushi na uvumi yako, sisi yetu. Experience tuko nao ya kusaidia wananchi wetu. Tusaidiane na nyinyi katika hii nafasi. Tusonge pamoja na nyinyi. Haya mambo ya fitina ambayo ya kuwekwa pale na pale isitutenganishe. Mungu ametuweka majirani. Mnaona Mwardei hapa. Hii kijiji chaitwa nini ya hapa? Jamado. Mtakuwa hapa pamoja, shida mtazipata pamoja, njaa mtakuwa pamoja, wakati wa shibe pia mwe pamoja. Lakini viongozi kuja kuwatenganisha hapa, kuambia huyu ni yule na wewe ni huyu, halafu yeye ukimpa kura asije kukanyaga hapa miaka 5, yeye tu aende huku akawa anakunywa maji baridi. Inawasaidia nini? Sisi tunataka mshikamane nyinyi wananchi, mkuwe na sauti moja, muangalie mbele. Tana River hii umaskini tunaweza kuupiga chenga tukipata serikali ambayo inajali mwananchi wa kawaida. Ardhi tuko nayo, nimesema, maji ya kutosha yako, sio tu ya kungoja mafuriko kila siku, yako hata sasa. Underground maji yako, na hata kwa canal tunaweza kuweka maji yako, lakini yanapita kila wakati. Wakati wa mafuriko watu wanahama, maji yanamwagika baharini kule Kipini. Kisha hapo tunabaki omba omba kila wakati kuja kuomba ya kwamba mashida yanatusomba. Wazee tufungue macho, kina mama tufungue macho, vijana tufungue macho, tusije tukawa tunahadaiwa na viongozi ambao hawana sera, viongozi ambao hawana historia nzuri, viongozi ambao hawana malengo ya mbele ya kuwapeleka wananchi wetu waweze kusonga mbele. Mimi nawaomba tushikamane nyinyi.
Na hata kama mambo ya amani tuweze kusaidiana. Nilipokuwa mjumbe kule Bura, niliingia wakati kulikuwa na vita, na mimi baba yangu akawa ameuawa hapo nyumbani saa 12:30 baada ya kuswali, na tulikuwa tunafuturu na majirani tu, watu ambao si wa mbali, wakati kulikuwa na vita baina ya jamii mbili, mandugu ya Orma na Wardei, na wakafungwa wale mandugu zetu wa Orma karibu tisa. Lakini nilipopata uongozi mimi nikawa mbunge, bahati mbaya kabla hatukuweka amani, wakafungwa wanne, wakahukumiwa kifo. Wale watano waliobaki, imebaki wiki 2 kabla ya hukumu yao. Mimi niliingilia kati, nikaenda na wazee, tukaongelesha wale jamii, tukawafanyia msamaha, tukawachangia wale wengine, na hao wanne watano ambao walikuwa wahukumiwe, tukasimamisha ile kesi kupitia Keriako Tobiko ambaye wakati huo alikuwa ni DPP, tukasaidiana na yeye. Mahakama ikatusikiza, wale watu tukawatoa, leo wako nyumbani mandugu. Na hata watu wengine wakaniita mwanaharamu, wananiambia anaua baba yako mtu alafu unamtoa kwa jela. Nikasema mimi Mungu kashanipa. Mimi kiongozi wa baba na mama wote na watoto kwa sahihi. Hawa ndio viongozi tunawataka, wa watu ambao wamepigana wakatengana, wanawarudisha wawe mandugu. Ndio ikawa sababu 2013 tukaijenga ile serikali ya muungano, mkaita serikali ya Kikoi, tukamjenga Hussein Dado awe gavana. Kama si mimi ambao nikachangia pale, hangekuwa yale mambo, lakini ikawa ndio sababu kuu. Lakini baada ya maendeleo kukosekana, mambo ya kuwa sisi watu wa Kikoi haitusaidii, mambo ya kuwa kuna watu wa Maembe hawasaidii. Tuwe na viongozi ambao wako na maono na wote ni wa Tana River, tuwatest. Kama mmoja amefeli, yule ambaye tunajua kwamba tunaweza mwamini tumpe kazi, sio kumrudisha mtu ambaye tayari tunajua ameshafeli mara ya kwanza. Kwa hivyo tusaidiane na nyinyi mambo ya amani tuweze kuweka, wananchi wetu wasitenganishwe. Sisi tumeweka watu ambao walikuwa mbalimbali mahasimu, tukaweka wakawa mandugu, lakini kuna wale ambao watakuja hapa, nyinyi ambao mko majirani hapa, mnakula mnalala pamoja, ndio watakuja kuwatenganisha na kuendesha uchochezi baina yenu. Msikubali kutenganishwa. Tuweze kusonga pamoja na nyinyi, mnipe nafasi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa uwezo wenu. Tana River hii miaka 5 zijazo tuibadilishe, na kila wakati mwaka tukiwa tunaupangia, tuje na nyinyi, tukae na nyinyi hapa, tujue ni mambo gani tumefanya mwaka huu, tushauriane mambo gani tutafanya mwaka kesho. Isiwe ni mambo ya gavana anakuja anapotea miaka 5. Kila mwaka tuwe na nyinyi hapa tukifanya maendeleo na tukifanya mipangilio pamoja na nyinyi. Mko tayari? Mko tayari? Mtachukua mambo ya uchochezi? Wangapi wanasema tuko tayari kusonga na hii sera ya gavana Dr. Nuh ndio tuweze kufaidika kwa haya mambo? Mimi nawatakia kila la heri. Nitarudisha microphone kwa